Mwalimu Bundala leo ameniomba ni jaribu kumsaidia jinsi ya kuzungumzia mfumo wa 442 Diamond. Kwa hiyo kwa mimi nadhani kwa jinsi sisi wa Tanzania tulivyo, huu ni mfumo sahihi kabisa kwa jinsi ya wachezaji wetu na uchezaji wetu sisi wa mpira. Sasa a diamond system inapatikana sana sana kwenye midfield hapa. 1 2 3 4. Naona sasa ukiangalia mfumo kabla mpira goalkeeper hajaanza kupiga goal kick, tuna wachezaji karibuni nane wako nusu ya uwanja wetu au saba wako nusu ya uwanja wetu. Sasa mfumo huu unakusaidia mwalimu kufundisha wachezaji kucheza mpira kutokea nyuma, katikati kwenda mbele. Huu mfumo ukibutua mpira kwenda huku, it means hawa wote uliowaweka huku kwenye mfumo hawana sababu ya kuwepo. Kwa hiyo ni lazima katika mfumo huu ujitahidi sana kucheza mpira kutoka nyuma mpaka mbele. Sasa diamond system unakuwa na two center back wanakuwa kwenye edge, right back na left back wanakuwa tayari kwenye lines, tayari kwa kufanya nini? Cover up kwenda mbele, kwenda kufanya mashambulizi. Kwa hiyo kwa mfumo huu kufanikiwa, lazima kwanza uwe na wachezaji muhimu wanne, unaona, wawe very very fit. Unazungumzia namba tatu, sorry, namba mbili, namba tatu, midfielder wa pembeni anaweza kuwa namba 7 na 11. Hawa wachezaji wanne lazima wawe fit sana kwa mfumo huu kufanikiwa, kwa sababu kazi zao wao ni up and down the line, kushambulia na hii kwenda kukaba. Naona kushambulia na hii kwenda kukaba, the same thing, kushambulia na huku kurudi kukaba. Kwa hiyo kabla hujafanyisha mfumo, lazima uwe na wachezaji hao wanne kwenye timu ambao kwenye fitness level wana uwezo wa kukimbia kwa dakika 90 maili 12 mpaka 13 kwa dakika 90. Then huu mfumo ni sahihi kabisa kwa wewe kuutumia. Lakini kama hawa wachezaji wanne, moja, mbili, tatu, nne, hawako fit, huu mfumo haukufai. Unaona? Sasa basi, pattern ya kwanza ya kucheza kwenye mfumo huu, goalkeeper anaweza kwenda kwa center back wa kulia. Unaona? Sasa center back wa kulia tunamwambia kabisa pasi yake ya kwanza lazima ije huku kwa right back. Kitendo cha right back kupata mpira, huyu midfielder wa upande wa kulia inabidi ateremke kidogo hapa ili aweze kuupokea mpira kutoka hapa. Na mpira ukija hapa, kitu cha kwanza unamwangalia namba 10. Unaona, huyu namba 10 wako anaweza kureceive hii pass. Unaona? Na huyu namba 10 akipata mpira, kwa hiyo mpira umekuja, ukaenda hapo, umekuja hapo, umekuja hapo, umefika kwa namba 10. Namba 10 sasa anafikiria jinsi gani anapiga penetration pass kwa striker number 1 au striker number 2. Au kama wamekabwa, huyu left back atakuwa anapita, right back atakuwa anapita. Kwa hiyo ataangalia, je, pasi hii ni sahihi kwenda kule au pasi hii ni sahihi. Na kwa kufanya vile, huyu mwingi huku naye atakuwa anakuja, kwa hiyo atakuwa kwenye level hii hapa, na huyu atakuja kwenye level hii hapa, wakati huyu holding midfielder anasogea mpaka hapa na two defender na wanasogea. Kwa hiyo unakuwa na watu watatu ambao wana protect na kipa atasogea mpaka kwenye hii. Kwa hiyo kitendo cha namba 10 ni mtu muhimu sana katika mfumo huu. Unaona, kwa sababu yeye sasa hapa ndo anaweza kufanya decision pasi gani ni sahihi. Hii pasi ya kwanza, hii pasi ya pili, hii pasi ya tatu, hii pasi ya nne, na hii pasi ya tano, na hii pasi ya sita. Au yeye mwenyewe anaweza kufanya nini? Akaingia. Unaona. Kwa hiyo hiyo ndio pattern ya kwanza katika mfumo wa 442. Unaona.